Yeah, ndani ya Mastaa Soka leo tumekuja na taarifa nyingine mpya ambayo inamhusu Haji Manara na tupo na live hapa. Ameweza kuchambua moja kwa moja kabisa kuhusiana na mchezo ambao unakuja between Simba Sport Club na timu ya Al Ahli Tripoli. Akizungumzia pia Young African katika mechi yake ambayo imecheza jana na CBE, amesema kwamba Young African ni timu kubwa, ina kocha mzuri ambaye anaweza kuwatrain wachezaji na wakaingia kwenye mfumo kwa haraka. Kwa hiyo sababu ya kuwa na wachezaji wapya sio sababu kubwa ya kusema timu itaperform vibaya, ila kocha akiwa mbovu ni mbovu tu. Na uchambuzi wa Haji Manara unaonekana kama umepondea sana upande wa Simba na umesifia sana upande wa Young African, na amemsifia sana Gamondi kwa kuweza kuiorganize team kwa asilimia kubwa sana, lakini pia amegusia kwenye upande wa hamasa kukosekana, na hapa amemponda Ali Kamwe kwa kumsema kabisa ameshindwa kutoa hamasa kubwa kwa wachezaji kiasi kwamba wachezaji wakiwa uwanjani wanashindwa kujituma zaidi, ndio maana hivyo, na anasema hiyo kazi anaiweza yeye tu. Kwa uchambuzi wake ameweza kuzungumzia Simba Sport Club katika mechi zilizopita, amecheza na Tabora United, lakini pia amecheza na ile Singida Fountain Gate, timu ambazo zilikuwa ni timu za kawaida sana kwenye ligi yetu ya Tanzania na zimedrop zingine. So kwa zile timu hazitoshi kupima kuonesha kwamba Simba Sport Club imeimarika kwa asilimia kubwa. Baada ya anakwambia ametolea mfano kama timu ya Young African, angalia alivyokutana na Young African ameweza kufungwa, lakini pia angalia alivyokutana na timu ya Al Hilal Omdurman aliweza kufungwa yani kwa ajabu ajabu tu. Hivyo ndivyo anavyoweza kuzungumza Haji Manara, na hiyo ndio taarifa ambayo nilikuletea hapa. Mimi na sign out, tunataka ku subscribe, like na ku comment na ku put on button of notification. Imani tuendelee kwa nguvu kukupa taarifa every day, every day. Mastaa Soka we out here, na tupo kwa ajili yako bwana, so usiache kutusupport kama kawaida.